Mheshimiwa na mpendwa sana padri wetu mpya Johnson Abu, Mheshimiwa Baba Paroko Padre Vincent Majaliwa, wapendwa na waheshimiwa mapadri wapya na mapadri wengine tulioshiriki misa hii takatifu ya shukrani, wapendwa wazazi, wapendwa wanakwaya, waamini na wageni mbalimbali, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Kwa ajili ya kumpongeza na kumshangilia Padre Johnson Jonas Anthony Kinabo anayeadhimisha misa ya shukrani baada ya Mwenyezi Mungu kumshirikisha ukuhani wake tarehe ya 9 mwezi wa kwanza 2025 siku ya jana. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Padre Johnson jana saa 6:27 alihamishwa akahama kutoka kuitwa shemasi, sasa hivi anaitwa nani? Akichaga Mobia. Umepata kabisa, Mobia. Baba Padri, hakika wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki, na wote tumefika hapa kukuambia shamesha tata sauleo sira. Sawa, eh? Pongezeni tena. Tumefika hapa mapadi katika wingi wetu tulio kwa ajili ya kupongeza kwa kukubali kuitikia, kudumu na kuthubutu kupiga hatua. Jana ukasema nataka. Hongera sana Padre Johnson. Nikikosea mtanisamehe. Atakuwa padri wa nne hapa, lakini padri wa kwanza wa Jimbo Katoliki Moshi katika parokia hii, ukiondoa Huruma. Sawa, tumpongeze sasa. Baba Padri ameniomba leo nisimame hapa kwa niaba yake kusema neno la shukrani, na nitajikita hapo kwenye neno la shukrani. Padri mpya leo hii anapenda sana kumshukuru Mungu aliyempenda, akamuumba, akamtunza, akamwepusha na hatari mbalimbali, lakini zawadi kubwa ya kuwa Mkatoliki. Anamwambia Mungu asante Baba. Wanakwaya nisaidieni. Niseme nini? Aseme nini tena? Anasema tu asante, hana neno lingine zaidi. Anamshukuru Mungu kwa kumshirikisha ukuhani wake. Padri mpya anaungana na mzaburi akisema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Na ndiyo maana katika Biblia yake ameandika hivi, Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Hana cha kusema zaidi. Mwenyezi Mungu amenitendea nini? Makuu. Basi unabaki unashangaa, lakini unafurahi, unamwambia Mungu asante, huna zaidi ya hapo. Na anamshukuru Mungu kupitia Mama Bikira Maria, mama aliye mama yetu, Anayetuombea, anayefahamu mahitaji yetu, mama wa mapadri. Angeimba hivi: E Maria, tusaidie ushukuru. Padri mpya anapenda sana kuwashukuru wazazi wake, Baba Jonas na Mama Efgenia. Naomba msimame tuwashangilie. Anawashukuru kwa kumleta hapa duniani na hasa malezi bora. Hakika padri ni tunda la malezi bora katika familia. Wapendwa wazazi, asanteni sana, Mungu azidi kuwatunza. Padri Johnson ameniambiwa niwashukuru sana ndugu zake wote. Ndugu zake popote mliposimameni, ndugu za kaka na dada na wote, asanteni sana. Anawashukuru sana kwa kumtia moyo na kumwombea. Hivyo mwendelee kumwombea, kazi ndiyo imeanza. Mwendelee kusali kumwombea ili adumu katika wito ambao Mwenyezi Mungu amempa. Anamshukuru pia baba yake ubatizo ambaye kwa sasa yupo nasi, yuko kwa Mwenyezi Mungu. Basi tunamwombea apumzike kwa amani. Na hakika mbinguni alipo anafurahi pamoja nasi kwa tunda hili la mtoto wake ubatizo kuwa padri. Padri mpya anapenda kuwashukuru sana walimu wake, walimu kuanzia shule ya msingi Mlambai. Kama mpo walimu simameni, shule ya Mlambai kama mpo simameni mpate heshima yenu. Walimu walimu wao siku hizi basi labda kwenye majukumu mengine. Walimu wengine St James niko hapo wa kwanza, wengine waliopo wanyoshe mikono wasimame. Mimi nimemfundisha St James, mwalimu wa kwanza niko hapa, na wengine wako hapa. Asante sana. Majengo Sekondari anawashukuru walimu wake, kama mpo msimame, basi labda wako njiani. Kibosho Seminari na Segerea anawashukuru wote kwa kumfundisha na kumpa malezi, amefikia daraja takatifu. Anashukuru kule alikofanya utume Seminari Kuu Kibosho, utume maalum wakati wa likizo. Alifanya pia utume Narumu. Kama Narumu mpo msimame tuwaone. Narumu, parokia Narumu. Basi alifanya utume tena Kirima, wale wa Kirima mpo, labda wako mahali fulani. Anawashukuru parokia Karmeli, parokia Mabogini, parokia Materuni, St James na kule alikohudumu pia parokia ya Mango. Naomba kama wapo wanyoshe mkono wale pale tuwashangilie. Asante sana. Basi hawa wote anawaambia asanteni sana kwa upendo wenu na malezi mliompatia. Mtakatifu Paulo anaongea kwa moyo wa shukrani na furaha kuu, si tu kwa sababu Wafilipi walimsaidia katika utume, lakini kwa vile walibaki waaminifu hata alipokuwa gerezani. Anamshukuru Mungu kwa ajili yao. Padri wetu kwa moyo uliojaa shukrani na furaha kubwa, kama Mtakatifu Paulo anawashukuru sana kwa sala ninyi nyote na majitoleo mbalimbali katika kumtegemeza. Kama Mtakatifu Paulo anawaombea upendo wenu uzidi kuwa mwingi na hekima na ufahamu wote. Kumbe anamshukuru kila mmoja. Tukumbuke jambo hili. Ukishukuru unafungua mlango wa baraka. Unafungua mlango wa nini? Wa baraka. Baba Mtakatifu Francisco anasema hivi, anasema shukrani ni fadhila ambayo kwa waamini inazaliwa kutoka katika moyo wa imani. Anaona shukrani, mtu mwenye shukrani ni fadhila ambayo inaijenga lakini katika moyo wa imani. Anasema ninashukuru, namshukuru Mungu, nashukuru watu, hilo jambo la kiimani. Hivyo katika siku hii ya shukrani yafaa kidogo kufikiria kuhusu upadri. Ukuhani ni kitu gani? Padri ni yule ambaye hutekeleza kazi takatifu sana katika maadhimisho ya mafumbo ya kanisa, huenda na kutenda kwa nafsi ya Kristo mwenyewe, kuunganisha maombi ya waamini na sadaka ya Kristo msalabani inayoadhimishwa kila Tunasoma haya katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, dikrii juu ya huduma na maisha ya mapadri, Presbyterorum Ordinis. Padri ni Kristo mwingine, Alter Christus. Kwa kinywa chake padri hutamka maneno ya Bwana mwenyewe, huu ndio mwili wangu. Hasemi huo ndio mwili wake hapa, anasemaje? Huu ndio mwili wangu, katika nafsi ya Yesu mwenyewe, na hii ndio damu yangu. Hutamka maneno haya. Hivyo padri huitwa kuchuchumilia utakatifu, maana padri tangu anapoamka mpaka anapoenda kulala hugusa, huadhimisha, hujihusisha na mambo matakatifu. Baraka au si baraka jamani? Yaani anagusa, anaadhimisha, anajihusisha na mambo matakatifu tangu anapoamka kulala, anapoamka asubuhi mpaka anapoenda kulala. Kweli hupaswi kukosa utakatifu, Padre Johnson, kwa sababu ya hayo. Naomba tumpe tena Mungu sifa na utukufu. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 na Kardinali Robert Cardinal Sarah ameandika kitabu kizuri kinaitwa From the Depth of Our Hearts, na anasema hivi: ukuhani wa Kristo hutufanya tuingie katika maisha ambayo yanajumuisha kuwa wamoja naye na kukataa yote ambayo ni yetu tu, na kukataa yote ambayo ni yetu tu. Hatuna yetu tena, hatuna yetu tu, yote ni kwa ajili yake, kwa sababu tunatengeneza muungano wa pekee kabisa na Kristo mwenyewe ambaye sasa ndiye tunafikiria hayo mambo ambayo tunakataa yetu tu ni yapi. Kwa nasoma kitabu kingine kimeandikwa The Hidden Enemies of Priesthood. Kizuri sana mababa mapadri, mkipata mkisome, kizuri kweli. The Hidden Enemies of the Priesthood. Anasema mambo ambayo ni ya kwetu tu ni yapi? Cha kwanza ni majivuno, hayo ni ya kwetu tu, hatusiki nayo tena. Utukufu wa bure, au si tafsirije? Vain glory, vain glory. Alafu tamaa ya kuwa askofu, kumbe na yenyewe ni tatizo hapo. Ni yale ambayo ya kwetu tu tunataka kuhusika nayo. Wivu wa kipaji, tamaa, hasira. Kitabu kizuri sana hicho. Kisoma kinafafanua mambo haya vizuri sana. Mambo ambayo ya kwetu tunaachana na hayo, tuweze kufanya yale ya Kristo tu. Haya yote tuachane nayo kwa sababu hayana msingi wowote. Hivyo kukataa yote ambayo ni yetu tu ni msingi muhimu sana katika kutimiza upadri wetu na katika kutimiza matakwa ya wito wetu. Padri ni mtumishi wa Mungu anayejitoa sadaka. Anajitoa nini wapendwa? Sadaka kwa ajili ya wokovu wa watu wa Mungu. Waebrania, kwa Waebrania naandika hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya msuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza na kuendelea. Padri kijana kabisa aliyeitwa Gregory wa Nazianzen alisema hivi: padri lazima aanze kujitakasa kabla ya kutakasa wengine. Kuwa karibu na Mungu ili awalete wengine kwa Mungu. Kuwa karibu na Mungu ili awavute wengine kwa Kristo. Baba padri, unaitwa kufanya haya, kujitakasa mwenyewe, kuwatakasa wengine, kuwa karibu na Mungu ili walete watu kwa Mungu. Na padri ni upendo wa Mungu kati ya watu. Palipo na huzuni, padri analeta furaha. Pasipo na haki, padri huleta haki. Kwa vijana, padri huwatia moyo na kuwafundisha fadhila mbalimbali. Heshima ya padri hutamkwa na Bwana mwenyewe anayesema, awasikilizaye ninyi, malizieni, awasikilizaye ninyi alisikiliza mimi. Kristu mwenyewe anasema heshima ya padri iko pale, kwamba yeye mwenyewe ndiye amempa heshima hiyo. Upadri unadai kwa Yesu mwenyewe, unadai upendo kwa Yesu mwenyewe, kama Petro alivyoalikwa na Bwana kukiri katika ile somo la Injili tulilolisikia. Petro anapata nafasi ya kukiri, nafasi ya kumwambia Yesu mara ngapi? Mara kwamba anampenda, kwamba mara ngapi? Tatu.
Anamwambia nakupenda Bwana, unajua hayo, unajua hayo. Kwa upendo wa kichungaji, Yesu anahitaji watu wa kulisha kondoo wake, kuwafundisha, kuwatunza na kuwa mchungaji. Lakini kinachotangulia ni upendo kwa Kristo mwenyewe, ili kutengeneza mahusiano mazuri na Kristo, na baadaye wale walioko mikononi mwetu tuweze kuwa wachungaji. Kumbe kila siku baba padri ni lazima kuendelea kuungana na Kristo na kumkiri na kumwambia, Bwana, unajua kwamba ninakupenda. Amepewa hadhi kubwa na Mungu mwenyewe na cheo hicho. Hata mama na baba mtajifunza kumuita baba. Baba nao mtajifunza kumuita nani? Mtamuita padri mpya baba. Waumini mtamuita padri mpya sio tena mnamuita abu, hiyo imeisha hiyo. Namuita nani? Baba. Ni baba yenu huyu. Namuita baba. Ukichoka, ukitaka kuongea Kichaga cha Rombo unamuita father. Umeshika hiyo? Namuita nani? Baba au mupya. Usiende zaidi ya hapo. Sianze kuita Petro. Hiyo ndio tena ipo. Hiyo tulishafutika hiyo, ni baba padri huyu. Basi wapendwa, nafasi hiyo na hadi hiyo amepewa Mungu Mwenyezi. Kwa kumalizia kwako Baba Padri Johnson, maneno machache. Moja, ishi kwa ujasiri wa kiinjili, kifuata nyayo za Nabii Yeremia. Kijana Yeremia aliitwa na Mungu kuwa nabii. Manabii na watu mbalimbali walioitwa kwa kazi maalum ya Mungu walikuwa na mashaka, lakini Mungu aliwahakikishia. Mungu alifanyaje? Musa alikuwa na mashaka, hofu, Mungu akamhakikishia akaenda. Isaya aliogopa, akasema midomo yangu ni michafu, nitakutakasa usiogope, akaenda. Mama Bikira Maria alipo wito wake haukuwa mrahisi pia, aliwaza yatawezekanaje hayo? Baada ya malaika kumhakikishia akakubali kupokea wito huo. Yeremia katika somo tulilolisikia anaambiwa asiangalie udogo wake, azingatie utii na kumtegemea Mungu. Kumtegemea nani? Kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Na kwa miaka 40 aliyofanya kazi, unabii wake ambao ulikuwa mgumu, alimtegemea Mungu. Ndivyo Mungu anavyokuambia padri wetu mpya, usiseme mimi ni mtoto, useme mimi ni mdogo, useme mimi sio paroko, useme mimi sio rekta. Utakwenda kwa kila utakayetumwa kwake na kusema kila neno, sio kusema mchaguo, kusema kila neno, kwa maana amekuita ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Fanya nini mwishoni? Kujenga na kupanda. Hayo mengine ng'oa, bomoa, haribu, angamiza, lakini lazima mwisho wa yote kupanda na kujenga. Iwe ndio sehemu yako Baba Padri. Baba Padri, ishi maisha ya sala na malezi endelevu ya kiakili na malezi ya kiroho. Uwe na uelewa zaidi wa maandiko matakatifu ambayo neno la Mungu ambalo ulishirikishwa, ambalo utalishirikisha kwa waamini. Kaa katika ujuzi huo. Endelea kujifunza katekisimu, hati za magisterio na mafundisho ya kanisa kama tunavyoaswa na Papa Benedikto wa 16 katika kitabu cha Africae Munus. Anatuambia tuendelee kujiongeza ujuzi, malezi endelevu ya kiakili na ya kiroho ili tuweze kuwalisha watu lishe nzuri. Kuishi maisha ya sala ili watu wakuombee, waombee. Jamani waumini, mnapaswa kumwomba padri awaombee, si ndio? Kwa mnaomba padri kitu gani siku hizi? Mnaomba sala? Mbona mnaangalia padri msiji? Padri mnaomba sala? Unajua padri mnapaswa kuomba nini? Hapana. Sala. Kamwe usimwombe padri pesa. Usiombe padri pesa. Padri hana pesa. Padri ana muda wa kusali, ametoa saa ajili ya kusali. Sasa baba padri, ukiona watu wanakuambia tunaomba hela, wamesha kuhamisha kuwa padri, wanakuona mjasiriamali. Na hiyo ndio mbaya kuliko vitu vyote. Yaani baada ya kusema baba padri naomba uniombee, unaambia naomba hela, mtoto anaenda shule sijana ada. Wewe unamuona padri ni mjasiria, umuone padri ni mtu mtakatifu Alitwaliwa kati ya watu kwa ajili ya huduma takatifu. Baba Padri, sali ili watu mara zote wakuombe, uwaombee kwenye sala, waombe kwenye sala. Naomba Padri uniombee, nina shida. Haya ndio mambo mazuri kuomba mapadri. Naomba Baba Padri uniombee, na tatizo na changamoto kwenye ndoa, naomba uniombee. Hayo ndio ya muhimu kuliko hayo mengine. Na Baba Padri, uendelee kusoma, endelee kusoma, soma vitabu, soma vitabu vingi vingi tu. Huyu padri ni mtu wa mahesabu, hesabu. Ushafanya hesabu ukachoka calculus na mingine mpaka wewe ingia kwenye kusoma vitabu vya kawaida hivi. Na mimi nitakupa zawadi ya vitabu viwili. Cha kwanza, Kristo ni yote. Sala zimejaa sala nyingi kweli. Imeandikwa na Vincentian Fathers. Kizuri sana, kina sala nyingi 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 nyingi. Novena, litania na kadhalika. Na kingine kinaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Kitabu kizuri kweli. Na ujue padri, ukiona bila kusoma unaanza kuchoka na utaishiwa material. Utakuwa unarudia mahubiri sasa. Kila siku unarudia kitu kile kile. Lakini ukisoma unapata mahubiri mapya. Baba Padri, usishikamane na vitu wala watu wala mahali. Anayetaka kufanya kazi ya Yesu kwa umakini lazima awe tayari kuachia yote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Paulo anasema hivi, anaona kila kitu ni hasara kwa ajili ya jambo lililo ubora zaidi. Na kwa Paulo, kwangu mimi kuishi ni nani? Kristo. Basi hakuna kitu kingine. Kwangu mimi kuishi ni Kristo. Ukiwa na mawazo hayo, utashikana na vitu wala watu, utashikana na malimwengu. Ukihamishwa utahama mara moja. Kipangwa mahali kuchangamkia utume. Maneno haya yasikae kwako hata siku moja. Kuna watu wakipangwa wanasema niko hapa kwa muda, wewe fanya kazi. Fanya kazi, fanya kazi, Mungu anajua muda wake, anaufahamu yeye. Basi katika kuhubiri, Baba Padri, usikate tamaa. Miaka haijawahi kuwa rahisi wala haitakuwa rahisi. Hata unayehubiri akikudhihaki, wewe baki kwenye msimamo wa kumhubiri Kristo. Na mfano mmoja, mwaka 1912 kuna mtu anaitwa Thomas Andrews. Alitengeneza meli kubwa huko Uingereza, Titanic. Alipoulizwa juu ya usalama wake alisema hivi, hata Mungu hawezi kuizamisha. Akasemaje? Hata Mungu hawezi. Lakini muda si mrefu, ikiwa bahari ikaungana na mwamba wa barafu usiku wa giza, watu wakafa 4,500. Kama mnasikia ya Titanic, ndio hilo sasa. Unasikia aliyosema kwa dhihaka ya kwamba eti hata Mungu hawezi alafu ikazama. Sasa dada, Mungu yupo. Naona nguvu ya Mungu. Naona wale waumini ambao utakutana nao mwambie kitu gani, anakuambia achana nao, ni ujinga huo. Padre, wewe mwambie Mungu yupo kwa uhakika. Kwa uhakika. Padre mpya, kumbuka utahudumia watu mchanganyiko. Kila mtu anafikiria namna yake. Na kwetu mapadri sisi kila unachofanya unakosea. Hamna kitu unapata. Kwa kuanza misa anawahi mno, sio eh? Tunalalamika waumini, mbona hapa itikeni, tunalalamika. Akichelewa anachelewa mno, atuacha hapa kanisani, si kweli eh? Akivaa vizuri anapenda mno kuvaa vitu vizuri. Akivaa vibaya wai, yaani anavaa shati hata hafai. Akifanya ukarabati wa kanisa anachezea pesa yetu. Asipofanya yaani padri anakaa tu. Unaona eh? Yaani mniwe mlio waumini, yaani padri hapati kitu. Akiongea na wazee anapenda wazee. Akiongea na vijana hajali watu wengine, anajali tu vijana. Akiongea na watoto padri wa watoto huyu. Akiongea na wanawake ameanza. Ameanza nini? Akifanya maendeleo hela za sijui na vitu vingi waumini. Yaani hakuna kitu padri analaumiwa, kila anachofanya hamna anachopatia. Hamna anachopatia. Akifanya mchango anachangisha mno. Asipofanya, akifanya mchango tungepata maendeleo. Sasa afanyeje? Padri afanye kitu gani? Sasa padri, mimi nakuhimiza hivi, sikiliza dhamiri yako na ufanye, kwa sababu usipofanya baadaye ukizeeka utaanza kutusumbua. Unaanza kusema nilitaka kujenga lakini hauku, kwa sababu alikuwa anasumbua ni hao hao wanakuchekea hapa. Jenga wanakataa, usipojenga wanakukataa. Hivyo ukisema utajasumbua baadaye pia wazee unaanza nitaka kujenga, nitaka kuweka historia, nitaka kujenga kanisa juu ya maji, utakuja tunasumbua ukiwa mzee, tunakusikiliza tu. Nasema nilikuwa nataka kujenga fensi ya umeme, lakini kujenga ulitaka, utaishia kutaka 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 kutaka. Wewe tekeleza. Tekeleza. Maana tutakusikiliza, tutasema hakuna kufanya sasa na kusimulia.
Kusema ni hakifai, sikiliza dhamiri yako. Baba Johnson, wewe ni padri sasa, uko katika urika wa maklero. Mapadri walio katika daraja ya upadri kwa njia ya maadhimisho ya upadirisho wameunganika wote katika hali yao kati yao kwa undugu wa ndani. Yaani unapowekwa padri ukawekwa mikono, ukawekewa mikono, ni kwenye urika wa mapadri, na una muunganiko wa undugu wa ndani unaotokana na sakramenti. Neno la Kiswahili hakielezi vizuri, Kiingereza kinasema vizuri. Tunapata kitu kinaitwa intimate sacramental brotherhood, kitu kizito sana cha ndani, intimate sacramental brotherhood. Sasa kwa namna ya pekee pia tunatengeneza presbitero moja katika jimbo linaloongozwa chini ya askofu mmoja, na hivyo tuweze kutekeleza huduma takatifu. Presbyterial Ordinance namba 1267. Sasa kwa ajili hiyo, baba padri, unganika katika urika huu kwa kila hali, katika furaha, katika majonzi. Jisikie furaha kuwa na mapadri wenzako kuliko kuwa na mtu mwingine yeyote. Na huu muunganiko utafakari kila wakati kwamba tumeunganishwa kwa nguvu ya sakramenti. Sisi mapadri tulioko wote, yaani tuna undugu wa ndani. Kwa hiyo kupendana sio ombi, ni must, kwa sababu tumeunganishwa kwa undugu wa ndani sana ambao ni intimate sacramental brotherhood. Tunakuwa pamoja, ndio tutakao kuzika, ndio tutakao shughuli kwa pamoja. Kwa hivyo lazima tengeneze na kujisikia furaha huko nyumbani kwa mapadri. Pendwa, mimi nimefahamu padri mpya tangu mwaka 2008 na muda wote nilikuwa karibu naye. Huyu padri mchapakazi, naomba mpongeze kwanza kwa hilo. Mchapakazi. Endelea kuchapa kazi, endelea kuchapa kazi padri. Mungu amekupa nguvu na vipaji vingi, vitumie kwa ajili ya faida ya kanisa. Usirudi nyuma, usirudi nyuma, wala usirudi nyuma. Ukiona mtu mvivu, kamsomee maandiko, mwambie hivi, somee, mwambie mtu mvivu, mwambie mvivu husema huko nje kuna simba, siwezi kwenda huko. Mtu mvivu anaamka asubuhi anasema huko nje kuna simba, siwezi kwenda huko, ili afike huko nje. Akiamka asubuhi anasema kuna mbwa wakati kuna manyuni, yake afike huko ndani. Sasa hao ni wavivu. Kwa kukuta maji waambie hapana, fanya chapa kazi. Kwa hiyo sote tumuombee padri wetu mpya udumifu. Ninyi mapadri wapya mmepewa daraja takatifu jana, mwaka wa jubilei kuu ya Kristo. Ninyi ni mapadri wa jubilei. Naomba tuwapongeze mapadri wa jubilei hawa, tuwapongeze. Kwa mapadri wa jubilei, ninyi mapadri wa jubilei. Na Mungu ana jambo na ninyi. Sio hivi hivi, ana jambo na ninyi. Jubilei ni shangwe, ni furaha, ni kipindi cha neema, ni kipindi cha kusamehe na kuanza upya. Na kauli mbiu inakuja ya jubilei ni mahujaji katika matumaini. Mahujaji katika matumaini. Mahujaji. Mungu anataka mlete matumaini mapya nyinyi mapadri wapya. Mwe sababu ya furaha yetu. Mwe mapadri wenye furaha. Kanisa linatamani padri anayeleta furaha na faraja kati ya watu. Mara una maumivu mengi mno unaongeza tena. Na tena mtutangazie huruma, huruma ya Mungu kwa kupenda kuungamisha sakramenti ya kitubio, sakramenti ya huruma ya Mungu, na nyakati zote muwe baraka kwetu na kwa watu. Mapadri hao wapya, hongereni sana mapadri wa jubilei. Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Padri mpya, endelea kutegemea maombezi na nguvu ya Mama Bikira Maria, yeye aliyetamka kwamba Mwenyezi Mungu amemtendea mambo makuu. Bikira Maria amejaliwa cheo kikuu kuwa na hadhi ya kuwa mzazi wa mwana wa Mungu. Hivyo ndiye binti mpenzi wa Baba na hekalu la Roho Mtakatifu. Anatambulikana kama mama wa Mungu, mama wa kanisa, mama wa wanadamu wote, mama wa mapadri. Ukienda kusoma Yohane sura ya 19 25 mpaka 27 utapata mawazo hayo. Tazama, huyu ndiye mama yako, uwe naye karibu na utakuwa na amani sana katika maisha yako ya upadri. Ndiye mama wa kweli na wa uhakika. Ukisikia mwingine anakuita mwanangu, mwambie mimi ni baba na ni mama yangu wa kiroho, ni mama Bikira Maria. Nyinyi mnaozoea kuita mapadri, huyu ni mwanangu, ni baba. Sawa eh? Wamama mmesikia huyu nani? Baba. Mbona mnaweka wasiwasi? Ni nani? Baba. Sio mwanangu, huyu ni mtoto wangu. Mwite baba. Alafu tena na mama, sio Yeye na mama huyo wa kiroho, Mama Bikira Maria mzito, huyo amuombea awe karibu naye. Baba Johnson Abu, tunakupongeza na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia. Tumsifu Yesu Kristo na hongera sana Baba Padre.